الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, na kwa taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala leo tutaondokea katika aya ya 111. Tutaondokea katika aya ya 111 baada ya kukamilisha darsa letu katika aya zilizotangulia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizimaliza aya za darsa letu lililotangulia kwa kusema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapi hidaya, katika lugha nyingine hawapi taufiki au hawashiki mkono wale watu walio na sifa ya udhalim. Dhulma mlango wake ni mkubwa sana. Dhulma ziko dhulma za kudhulumiana wanadamu kwa wanadamu, lakini iko dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kutokutekeleza amri za Mola wake. Kwa hivyo kutokumwabudu Allah katika utaratibu aliyouelekeza Allah, hiyo ni dhulma. Kumnasibishia Allah kuwa ana mtoto au washirika, hiyo ni dhulma. Na kwa maana hiyo basi Mwenyezi Mungu watu wote wenye aina mbalimbali za dhulma huwa Mwenyezi Mungu hawafanikishi katika mambo yao, huwa Mwenyezi Mungu hawapi hidaya katika mambo yao, huwa Mwenyezi Mungu hawashiki mkono katika yale maazimio yao. Ili mtu aweze kufanikiwa, basi kitu cha kwanza aepukane na dhulma, kama dhulma hiyo ya ushirikina lakini na dhulma ya kudhulumiana baina ya viumbe kwa viumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kujua uzito wa dhulma na makubwa yatakayotokea siku ya Kiyama kwa watu walio na sifa za dhulma, aliwahusia wafuasi wake akawaambia, ittaqu dhulma, ogopeni sana, jikingeni sana, jiwekeni mbali na dhulma ya aina yoyote ile. Kwa nini ya Rasulallah? Mtume anatuambia naam, fa inna dhulma dhulumatun yauma alqiyama, mtu atakayefanya dhulma itamsababishia viza siku ya Kiyama, na kwa maana hiyo atakosa kupita katika ile barabara ya Sirat ambayo itahitaji kila mmoja wetu awe na nuru ya kumuangazia na kuweza kupita. Na mahala hapa ndiyo makafiri na wanafiki watakapokuwa wakipiga kelele, kuwapigia kelele ndugu zao kwa ujamaa hapa duniani, watawambia ndhuruna, ndugu zetu tusubirini, mahala kama hapa mtu hamuachi ndugu yake. Ndhuruna naktabis min nurikum, tusubirini, tungojeni angalau na sisi tupate mwanga kutokana na nuru zenu. Wale waumini watasema irji'u waraakum faltamisu nura, nuru ambayo mnatuona nayo sisi tumeitafuta kule duniani, ndiyo Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake leo akatupa mwanga tukawa tunapita salama. Kwa mwanga huu hapewi mtu mwingine kama lifti, bali kama munataka nuru ya kupita hapa kwa salama, rudini duniani mukafanye ibada ili muweze kuja kupita hapa kwa salama. Kwa hivyo ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Na hapa duniani Allah ndiyo anatuambia wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu wenye kusifikana na sifa ya dhulma. Tunapozungumza dhulma, watu huzania dhulma labda kumuibia mtu embe lake tu. Wizi wowote ule utakaokuwa unajulikana ni wizi wa kumkosesha mtu haki yake alikuwa apate, huo ni wizi na hiyo ni dhulma, na siku ya Kiyama dhulma hiyo itakwenda kumkamata aliyoifanya dhulma hiyo. Sasa darsa letu katika leo limekuja kuwazungumza waumini na hongera alizoziandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaandalia waumini. Anasema mfasir, lamma dhakara ta'ala ahwala almunafiqina, alipotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hali za wanafiki katika aya zilizotangulia, almutakhallifina anil jihadi, wanafiki waliojiweka nyuma wasiongozane na Bwana Mtume kwenda katika jihadi, almuthabbitina anhu, waliojifanya wazito wakamuacha Mtume. Dhakara sifati almu'minina almujahidina. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia sifa za waumini almujahidina, wale wapiganaji wenye kuipigania dini yao, wenye kuipigania imani yao, wenye kumpigania na kumnusuru mtume wao, hatimaye kumpigania Mola wao abakie na heshima anayostahiki. Alladhina ba'u anfusahum, waumini ambao waliokuwa tayari kuziuza nafsi zao Kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema, inna Allah, hakika ya Allah jalla sha'anuhu, ishtara minal mu'minina anfusahum, amenunua kutoka kwa waumini, amezinunua nafsi zao, wa amwalahum, Allah amezinunua mali zao, kwamba waumini wako tayari kutoa nafsi zao, wako tayari kutoa mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe waumini hao malipo ya pepo. Katika sababu nuzuli anasema anasema mfasiri, lamma baya al-ansaru rasulallah, zama walipompa ahadi na kumbai wale watu wa Madina Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lailatal aqaba, ule usiku wa mkataba, wakanu 70 rajulan, na siku hiyo walikuwa watu 70. Na mkataba huu ulifanyika katika viwanja vya Mina katika usiku wa manane. Qala Abdullah ibn Rawaha, alisema mmoja wa maswahaba hao Abdullah ibn Rawaha, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi'ita, weka sharti kwa ajili ya Mola wako na weka sharti kwa ajili ya nafsi yako, ma shi'ita, lolote unalolitaka sisi tuko tayari kulitekeleza kwa ajili ya Mola wako na kwa ajili yako. Faqala, katika mkataba huu Bwana Mtume akawajibu watu wa Madina akawambia, ashtaritu li rabbi, sharti ninayoiweka ili mimi nihamie Madina, na shartiza ili mimi nihamie Madina, lirabbi, kwa ajili ya Bwana wangu Allah, antaabuduhu wala tushiriku bihi shay'a. Kipengele cha kwanza, ili mimi niamini kuhama Maka kuhamia Madina, naweka sharti munihakikishie, na kipengele hicho mukitie saini kwamba nyinyi mutamuabudu Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Wa ashtaritu li nafsi, na ninaweka sharti kwa ajili ya nafsi yangu, antamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum, munitetee, munipiganie, munilinde, muwe pamoja na mimi kama munavyozipigania na kuzitetea nafsi zenu wakati wa matatizo. Qalu, maanswari wakamuuliza Bwana Mtume, fa idha faalna dhalika, sisi tukitekeleza mikataba hiyo, fama lana ya Rasulallah, sisi tutapata nini? Qal, Mtume akawambia, aljanna, nyinyi mutapata pepo. Qalu rabiha albay'u, wakasema watu wa Madina, hii ndiyo biashara yenye faida. Kwa hivyo tunakuahidi ya Rasulallah kwamba sisi tutamwabudu Allah bila ya kumshirikisha, lakini tutakupigania na kukunusuru wewe kama tunavyozinusuru nafsi zetu. Huu mkataba haukuishia tu kwa watu wa Madina, hata leo tunaweza tukasaini mkataba huo kwamba sisi tuko tayari kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha, na kwamba tutamlinda, tutamnusuru, tutampigania, tutamsemea Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Alafu sisi tukiwa katika utekelezaji huo tuna nini mbele za Allah? Mtume anatuambia wala kumul janna, nyinyi mtakuwa mmethibitikiwa na pepo. Na mkataba kama huu umekuja katika Qur'ani pale wanapokuwa wanakuja akina mama kutaka kuingia katika Uislamu baada ya Fathu Maka, kulikuwa na masharti ili watu waaminike na kukubalika kuwa ni Waislamu. Anamuagiza Allah mtume wake, anasema idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, watakapokuja akina mama kwa lengo la kuwa wanataka kuwa Waislamu, lazima wasaini kipengele cha kwanza, ala alla yushirikna billahi shay'a, kwamba katika maisha yao yote wasije wakamshirikisha Allah na chochote. Wala yasrikna. Kipengele cha pili, ili watu wawe waumini, ni lazima watu hao katika maisha yao yote wasiibe, iwe kuiba kuku, iwe kwa panyarodi, iwe kwa bukurodi, iwe kwa kuongeza sifuri, wasiibe kama wanataka wawe waumini na wawe wafuasi wako. Wala yasrikna. Kipengele cha tatu cha mkataba, Allah anamwambia mtume wake wala yaznina, watoke hapa wawe wakiamini na wawe wakiitikadi kwamba muumini hazini na ni haramu kuzini. Hichi kipengele vile vile watie saini, wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala yaatina wala yaasina fi ma'rufin. Haya maelezo viko vipengele sita katika mkataba huu. Ili mtu awe muumin ni lazima vipengele hivyo avisaini, alafu aishi na vipengele hivyo. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya watu wa Madina kusaini vipengele hivyo, akateremsha aya akimleta Jibril kwa Bwana Mtume, anasema inna Allaha, hakika ya Allah, ishtara, ameshanunua, minal mu'minina, kutoka kwa waumini waliosaini vipengele hivi na mkataba huu, amezinunua anfusahum, amezinunua mali anfusahum, nafsi zao, wa amwalahum, amezinunua na nafsi mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba wakiyatekeleza haya waliosaini, hao watu tayari wamethibitikiwa na pepo. Kwa hivyo vipengele ni hivyo katika mkataba. Hawezi kutokea mtu akaitwa muumini, wala hawezi kutokea mtu akaitwa Muislamu kama hajasaini vipengele hivi na akaishi navyo na kuvitumia. Huo ndio uhalisia. Hakuna jina katika vipengele hivi, hakuna umezaliwa mji gani katika vipengele hivi, wala hakuna wewe una umaarufu wa kiasi gani. Idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala ya'sinaka fi ma'rufin wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna. Ili mtu apate pepo za Allah lazima vipengele hivyo sita aishi navyo. Kwa hivyo utakavyoishi na vipengele hivyo ndipo Mungu anapokwambia inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ishtara, amenunua, minal mu'minina, kutoka kwa waumini, anfusahum, amezinunua nafsi zao, kwa maana waumini wako tayari kufa kwa ajili ya Allah. Wa amwalahum, waumini wako tayari kufilisika kwa ajili ya dini yao, ili wapate nini? Bi anna lahumul janna, kwamba wao wakiyatekeleza haya watakuwa wamethibitikiwa na malipo ya pepo. Ai ishtara amwala almu'minina, Allah amezinunua mali zao waumini. Wa anfusahum, Allah amezinunua nafsi za waumini, biljannati, kwa kuwapa pepo. Wa huwa tamthilun, na maneno haya yamekuja kwa njia tamthil fi dharwati albalaghati walbayan, katika kiwango cha juu na kilele cha tashbihu tamthil katika balagha na bayani. Tayib, liajri almuhajirina, kwa ajili ya malipo almujahidina, ya wale wenye kupigana kuipigania dini ya Allah. Mathala taala, amepiga mfano Allah jazaahum, malipo ya waumini, biljannati, amepiga mfano malipo anayowalipa yeye Allah ni pepo. Ala badhilihimul amwala wal anfusa, kwa kule kuwa tayari kwao kutoa mali kwa ajili ya dini ya Allah, wal anfusa, kuzitoa nafsi zao kwa maana ya uhai ikilazimika, fi sabilihi, kwa ajili ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Amepiga mfano bisurati aqidin fihi bai'un wa shira'un, kwa sura ya mkataba, mkataba wenyewe unakuuza na kununua. Qala Al-Hasanu, Al-Hasani anasema bayaahum, Mwenyezi Mungu amefanya nao muamala wa mauziano waumini, biaghala faaghala lahum thaman, akawapa thamani iliyo kubwa mno. Wandhuru ila karamillahi, Waislamu wana darsa, ebu angalieni ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anfusan, hizo zinazoitwa nafsi ambazo Mungu amezinunua kutoka kwa waumini, huwa khalaqaha, ameziumba yeye. Kwa kuwa ameziumba, maana yake ni zake yeye. Huwa khalaqaha. Lakini wa amwalan, na hizo mali ambazo Allah amezinunua, huwa razakaha, yeye ndiyo aliyeruzuku mali hizo. Thumma, ikisha subhana wahabaha lahum, hizo mali yeye ndiyo aliyewapa hiba hao waumini. Thumma ishtaraha minhum bihadha thamani lghali. Angalia Mungu, alafu amezinunua tena kwa thamani hii ya hali ya juu kabisa. Mimi na wewe katuumba yeye, kwa maana ni mali yake. Kama wewe una pesa, hizo pesa kakuruzuku yeye, kwa maana ni mali yake. Alafu hiyo nafsi yako na hizo pesa zako anakuja kuzinunua tena kwako. Ilikuwa na haki ya kusema wewe ni kama kuku wangu, siku ninayoamua kuchinja siendi kulipa kodi kwa mtu yoyote, hata kama lingelikuwa lile jogoo linalouzwa 150,000. Maadamu mwenye jogoo kashaamua kuchinja, hakuna mtu yoyote atakayemlaumu kwamba tulikuwa tunapata mbegu hapa, ni jogoo wake. Kwa hivyo sisi Allah ni wake, ana uwezo wa kufanya lolote, lakini kwa ukarimu wake Allah, nafsi alizoziumba mwenyewe anazinunua kutoka kwetu, mali Alizoturuzuku mwenyewe anazinunua kutoka kwetu. Na ndiyo ikaja katika hadithi al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema almalu mali waljannatu jannati wa antum ibadi fashtaru jannati bimali, pepo ni yangu mimi, ninyi ni wangu mimi, mali ni yangu mimi, basi inunueni pepo yangu kwa mali zangu wenyewe, zenye mali zangu mwenyewe. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Huo ni katika jumla ya ukarimu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii biashara ni biashara kubwa kabisa, biashara yenye thamani kubwa kabisa. Wathamanu fihi aljanna wasaku fihi alkitab kutubu samawiya. Ule muhuri wa biashara hii baada ya kuuziana ni vitabu vilivyotoka mbinguni. Walwasitatu, mkakati wa biashara hii baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake, Muhammadun alayhi salatu wassalam. Iangalie hiyo biashara ilivyo salama. Biashara inafanywa baina ya waumini na Mola wao. Biashara, mikataba na saini zenyewe zinatokana na vitabu vilivyoteremshwa mbinguni. Lakini anayehusika kupeleka karatasi upande wa Allah zikasainiwe na upande wa waumini zikasainiwe ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Muumini, wasiwasi wako uko wapi? Wasiwasi wako uko wapi? Kwamba una wasiwasi ukitoa chochote hutakikuta kwa Allah. Una wasiwasi kama utakufa kwa ajili ya dini ya Allah utakuwa umekufa sabhalala bila ya faida yoyote. Ondoa wasiwasi hiyo, ondoa wasiwasi hiyo. Allah anasema hizi nafsi kuzinunua maana yake nini? Yuqatiluna fi sabilillah, waumini wakati wowote wawe tayari kuipigania dini ya Allah. Na katika kila zama ziko jihadi zinazohusika na zama hizo. Leo hatuwezi kuchukua upanga kwa ajili ya kwenda kupigana na makafiri. Tunaanzia wapi? Kiongozi wetu Waislamu nani? Wapi tutachukua amri? Hatuna uwezo wa kwenda kupambana na makafiri leo. Lakini leo bado ipo jihadi ambayo pengine ni kubwa hata kuchukua upanga, watu kuisoma dini yao, watu kupigania dini yao iingie maofisini, watu wapiganie dini yao itawale katika nchi zao. Hiyo ndiyo jihadi. Lakini na makafiri na hili wamelijua, wametufanya tusiisome dini yetu. Sote tunaichukia dini yetu, hatuisomi tena dini yetu. Kwa sababu gani? Dini yetu haina ajira. Na hata wale Waislamu hili wanalijua, lakini wallahi hawaumwi. Dini yetu haina ajira Waislamu, na mtu hawezi kusoma kitu kisichokuwa na ajira. Na kwa bahati mbaya wametutengenezea neno la kusema ilmu hii ni ya akhera. Sasa kama ilmu hii ni ya akhera, mimi niisome hapa duniani naishi vipi mpaka kufika akhera? Kwa hivyo watu wote wamesema kumbe ilmu hii faida yake ni akhera, ni elimu haina maana yoyote. Kwa hivyo tunayo jihadi, yuqatiluna fi sabilillah, kama Waislamu waliosaini wanaotaka radhi za Mwenyezi Mungu na pepo zake wawe tayari kuipigania dini ya Allah. Ayujahiduna, wapigane jihadi liizazi dinillah, kwa ajili ya kuipa heshima dini ya Mwenyezi Mungu, wa ilai kalimatihi, na kulitukuza neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hata hili la kusema kwa ajili ya dini yetu La kutoa maelezo kwa ajili ya dini yetu, hata pale tunapotarajia kwa neno hili watu fulani wanaohusika na dini yetu wangelisema neno, lakini wewe unasikia kimya, kama kwamba dini haikutoneshwa wala dini haikuumizwa. Yani nyoyo zimekufa kabisa, zimekufa kabisa. Watu wamesimama katika nafasi ambazo wanatakiwa waseme angalau kuinusuru dini ya Mungu na kuipa heshima. Watu hawasemi, maskini. Ikija wakiambiwa watu mfumo dume, neno hili linapelekwa Waislamu ndio wenye mfumo dume, hakuna anayesema. Ikija ikaambiwa mashehe na walimu na vyuoni ndio wabakaji, basi hivyo hivyo watu wote wanakubali hivyo, hakuna mwenye sauti ya kusema si kweli. Kama mtu kateleza, kateleza yeye, sio kimeteleza chuo, sio imeteleza madrasa, sio wameteleza walimu wote. Lakini nani anasema? Badala yake ni sisi ndio tunakuwa tunashajiisha au tuna kwa ajili ya kusema kweli walimu wa vyuoni wabaya. Yuqatiluna fi sabilillah. Mungu anasema waumini hawa aliozinunua nafsi zao na mali zao na malipo yao yawe pepo. Yuqatiluna fi sabilillah, na yuqatiluna ni fi'lu mudhari, kwa maana jambo hili ni jambo endelevu, sio la siku moja. Yuqatiluna fi sabilillah ay yujahiduna li'izazi dinillah wa i'lai kalimatihi. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, fayaktuluna, watakapokwenda katika uwanja wa mapambano, wakati mwingine wanashinda kwa kuwaua makafiri, wayukutaluna, lakini wakati mwingine wanauliwa wao, wanakufa mashahidi. Katika hali zote mbili waumini hawapati hasara. Wakifa katika uwanja wa jihadi itakuwa wao ni shuhada na hawa ni watu watukufu siku ya Kiyama. Lakini wakiwaua makafiri wao ni watu watukufu kwa kuupa heshima Uislamu na wanapata ghanima. Yuqatiluna wa yuqtaluna fi halatai dhafri bil a'dai biqatlihim, katika hali ya kupata ushindi kwa maadui kwa kuwaua, awil istishhadi fil ma'arakati bimautihim, au kufa mashahidi katika vita kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema hii malipo ya pepo Allah anasema wa'adan alayhi haqqan. Wa'adan ni masdari, wa'adan alayhi haqa, ay wa'adahum bihi wa'ada, ay wa'adahum bihi almaula wa'adan qati'a. Hii ni ahadi isiyokuwa ya shaka, kama ahadi za duniani zisizotekelezeka. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ahadi ya hakika. Wa'adan ameileta kwa masdari, wa'adan ay wa'adahumullahu almaula wa'adan qati'a, amewaahidi hivyo subhana fi Taurati. Ahadi hii Mungu ameizungumza katika Taurati. Maneno kama haya tunayoyasoma hapa katika Qur'ani vile vile yameandikwa katika Taurati. Wal Injil, ahadi hii tunayoisoma hapa vile vile imeandikwa katika Injil. Wal Qur'ani, na hii Qur'ani ndiyo tunapasoma hivi sasa. Ay wa'adan muthbatan, ni ahadi iliyothibitishwa fil kutubil muqaddasa, ndani ya vitabu vitakatifu, at-Taurati wal Injili wal Qur'an. Ahadi hii siyo ya kuandika katika makaratasi yasiyojulikana, kesho yanaweza yakafutwa, yakawa watu wanatafuta mikataba mingine. Hii ni ahadi kutoka kwa Maula al-Mawali Jalla waala, Bwana ambaye la yukhlifu al-mi'ad.
Huyu ni Bwana hendi kinyume na ahadi. Usiwe na shaka, saini huo mkataba wenye vipengele 6, sio vingi. Njia ya kwenda peponi hiyo hapo hiyo. Mkataba alla yushirikina billahi shay'a, mkataba wala yasriqna, mkataba wala yaznina, mkataba wala yaktulna auladahunna, mkataba wala yaatina bibuhtani yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, mkataba wala yaasinaka fi ma'rufin. Vipengele hivi vitano Waislamu tunashindwaje kwenda peponi? Vipengele hivi vitano tunakwama wapi kwenda peponi? Na kila kipengele kimoja hakina uzito katika kukitekeleza. Ukiangalia shirki, faida yake ni nini? Utajitengenezea waungu wengi, wote itabidi uwatii, si unajipa uzito? Ebu simama na Allah peke yake. Ukiangalia wizi, wameiba wangapi? Wameondoka na nini? Zaidi ya kuondoka na shuka jeupe, wakapelekwa zao Mwanakwerekwe. Mwisho kubwa litakaloambiwa, tunakupa heshima ya mwisho. Na kweli heshima ya mwisho, kwa sababu unakwenda mwizi wewe, unakokwenda Mungu hakusamehi hata kidogo. Ndio maana anapewa heshima ya mwisho. Huko tena Munkari wa Nakiri hana heshima na wewe, mshirikina mkubwa, mwizi mkubwa, mzinzi mkubwa. Anakuacha wapi Munkari wa Nakiri? Man rabbuka, jawabu linakujaje? Man nabiyuka, jawabu liko wapi? Ma ikhwanuka, ndugu zako akina nani? Utawasema akina nani na ndugu zako ulikuwa unawachezesha mkongoto? Unawajua ndugu zako? Tayib, wa'adan alaihi haqa, ahadi hii ni ahadi iliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay wa'adahum bihi almaula wa'adan qati'a fi at-taurati wal injili wal Qur'an. Allah anauliza, waman awfa biahdihi min Allah, yuko mtu mwingine anayeweza kupatikana mwenye uwezo wa kutekeleza ahadi kumshinda Allah? Hii istifham bimaana nafi, kwa maana huwezi kumpata mtu mwenye uwezo wa kutekeleza ahadi kumshinda Allah. Elewa kwamba ahadi za Mungu zinatekelezeka. Sawa? Pengine ahadi za dunia zingekuwa zinatekelezeka, saa hizi kila mtu ana ghorofa lake hapa duniani, eh? Lakini wapi? Ni ahadi tu. Tayib, waman awfa biahdihi min Allah, alistifhamu inkariyun bimaana nafi, ay la ahadun awfa min Allahi jalla wa ala, hakuna aliyomtekelezaji wa ahadi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inamaliza kwa kusema fastabshiru bibai'ikum, fastabshiru, kama kweli tumekubali kusaini katika vile vipengele sita, Allah anatuambia fastabshiru, basi furahini, furahini, nyinyi ni katika ashabul janna. Fastabshiru, basi furahini kama kweli mmevikamata vipengele vile na kuvitekeleza na kuweka azma kwamba vipengele hivi ya Rabbi, kwa taufiki yako tutavitekeleza. Allah anasema fastabshiru, basi furahini, bibai'ikum, kwa mkataba wenu, alladhi bay'atum bihi, ambao nyinyi mmembai Mwenyezi Mungu kwa mkataba huo. Furahini, furahini kama mtatekeleza mkataba huo, antum min ashabil janna, furahini. Anasema hivyo Allah, abshiru bidhalika albai'i rabihi, furahini kwa biashara hiyo yenye faida kubwa. Wafrahu bihi ghayatal farhi, furahini mwisho wa furaha kama mutakamata mkataba aliyouleta Allah subhana.
Tumesema mkataba huu ulifanyika katika viwanja vya Mina, na sababu yake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya miaka 10 ya kuwalingania watu pale Maka na ususuwavu na ukakasi na ugumu aliyoupata kutoka kwa jamaa zake, alianza sasa kutoka Bwana Mtume kwenda katika mikusanyiko ya watu mbalimbali. Alikuwa anakwenda masokoni, alikuwa anakwenda sehemu mbalimbali, na kule bwana wa Barazanji Sira akatwambia, thumma aradha nafsahu ala alqabaili biannahu rasulullahi fil ayami almausimia. Sasa Mtume sallama akajitoa, akawa anakwenda kujitangaza kupitia mikusanyiko ya watu mbalimbali, fil ayami almausimia, katika ile ayami, masiku ya misimu mbalimbali. Mtume akawa anawakusanya watu na kuwafikishia ujumbe kwamba mimi ni mtume wa Allah. Alifanikiwa Bwana Mtume katika mwaka wa kwanza, faamana bihi sitatu minal ansar. Mwaka wa kwanza waliamini watu sita kutoka Madina, ikhtassahumullahu biridahu, ambao hawa Mungu aliwachagua kuwapa radhi zake, wakawa ndio Waislamu wa mwanzo kutokea Madina, walioichukua la ilaha illa Allah kutoka Maka wakaipeleka katika viunga vya Yathriba. Walikuwa watu sita hao. Baada ya hapo kuamini watu hawa sita, wahajja minhum fil qabili 12 rajulan, mwaka uliofata walikuja watu 12 kwa ajili ya kutekeleza ibada zao zile za kawaida kabla ya kuwa Waislamu, lakini Mtume akakutana nao watu hao vile vile 12, na wao wabayauhu bai'atan khafia, wakaahidiana na Bwana Mtume na kukubaliana naye kwamba sisi ukija kwetu tutakulinda na kukunusuru. Wakaslimu wakaondoka. Thumma nsarafu, walipoondoka watu 12 hawa, fadhahara alislamu bilmadinati fakanat maaqilahu wa maawahu, ukadhihiri Uislamu Madina, ukawa Madina Uislamu ndiyo kituo chake, ndiyo kambi yake, ndiyo mahala pake Uislamu kuliko hata kule Maka kwenyewe. Lakini katika mwaka wa tatu, wakadima alaihi, walikuja kwa Bwana Mtume fil ami thalithi, katika mwaka wa tatu, 73 au wa 5, walikuja watu 73 au 75, wamraatani, wakiongozana na wanawake wawili. Watu hawa minal qabaili al-ausiyati wal khazrajiyya, wanatokana na makabila mawili khasim, makabila ya Kiarabu ya Khazraji na Ausi, wakaja wakambai Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hawa ndiyo sababu ya kuteremshwa aya hii ambayo Subhana anawambia inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hatimaye baada ya kuondoka watu 70 hawa, tunaambiwa na vitabu vya sira, fahajara ilaihim min makkata dhawul millati lislamia, wakahama kutoka Maka wale watu waliokuwa na dini ya Uislamu, kuwahamia watu wa Madina maanswari. Wafaraqul autana, watu wa Maka Waislamu wakaamua kuacha miji yao walioizoea, kuacha majumba yao walioyazoea, kuacha wake zao wengine ambao hawakutaka kuslimu, wakaamua kuwaacha raghabatan, kwa ajili ya kutaka fima uidda, kutaka kile kilichoahidiwa liman hajara al-kufra, kwamba atapewa kila mwenye kuuhama ukafiri, Wanawahu, na akakaa mbali nao, basi na wao walihama kwa ajili ya kwenda kukitaka hicho kilichoahidiwa na Mungu. Mtu akikaa mbali na ukafiri, mtu akiuhama ukafiri, basi mtu huyo atapata malipo na thawabu kadha wa kadha. Kwa hivyo hawa ndiyo sababu nuzuli ya aya yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika jumla ya hao watu wa peponi, attaibuna, wale ambao wametubu baada ya kuteleza. Mwanadamu kisifa yake ya ubinadamu ni mfanyaji wa makosa, lakini anapokosa huwa anarudi kwa Mola wake kumuomba samahani. Attaibuna. Na katika jumla ya watu wa peponi wale watu wenye kutubia. Alabiduna, katika jumla ya watu wa peponi wale wenye kutekeleza ibada kama alivyoielekeza Allah. Alhamiduna, katika jumla ya watu wa peponi wale watu wenye kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia mufassiri aya hii, kalamu mustaanafun, haya ni maneno yameanzishwa upa. Qala Zujaju, anasema bwana wa lugha, maneno haya attaibuna mubtadaun khabaruhu mahadhufun, khabari yake imeondoshwa. Ai attaibuna alabiduna min ahli aljannati aidha. Attaibuna alabiduna, wale wenye kutubu, wale wenye kutekeleza twaa na ibada, min ahli aljannati aidha, ni katika watu wa peponi vile vile. Wa illam yujahidu, hata kama kwamba hawakupigana jihadi kiuhalisia wake, lakini kwa kuwa wana sifa ya taibuna, aabiduna, alhamiduna, hum min ashabil janna, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, kakaulihi wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Katika aya hii Suratun Nisa anasema la yastawi alqaiduna minal mu'minin, hawawezi kuwa sawa kimalipo wale waliobaki nyumbani katika waumini, ghairu uli dharari, ambao hawana matatizo yoyote, hawawezi kuwa sawa. Walmujahiduna fi sabilillah, na wale waliotoka kwa ajili ya jihadi ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina, Mungu amewafadhilisha na kuwapa daraja kubwa wale wenye kuipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim ala alqaidina, kuliko wale waliobaki nyumbani. Darajatan, amewaahidi na kuwapa fadhila za daraja tofauti na wale waliokwenda katika jihadi. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote hawa Mungu amewaahidi malipo mazuri. Watafadhala Allahu au wafadhala Allahu almujahidina ala alqaidina ajran adhima, wale waliotoka kuipigania dini ya Allah, Mwenyezi Mungu amewaahidi malipo makubwa makubwa. Kwa hivyo hapa subhanahu wa ta'ala ndio anatuambia hivyo. Walmaana attaibuna anil maasi, wale wenye kuomba toba kutokana na maasi walioteleza. Alabiduna, wale wenye kutekeleza ibada kwa kuisoma, wakaitekeleza ibada kwa kuzingatia sharti za ibada hiyo, kwa kuzingatia nguzo ya ibada hiyo, kwa kuzingatia sunna za ibada hiyo, kwa kuyaepuka makuruhati ya ibada hiyo, kwa kuyaepuka yenye kuibatilisha ibada hiyo, wakatekeleza ibada. Hawa alabiduna ay almukhlisuna, wale wanaofanya amali kwa ikhlas fil ibada. Alhamiduna lillah, Wale wenye kumhimidi na kumshukuru Allah fi sarrai wadharrai, wakiwa katika neema kwanza wanamshukuru Allah, wakiwa katika shida wanamshukuru Allah. Mungu akiwapa madaraka kwanza wanamshukuru Allah, alafu ndio wanawashukuru wengine waliochangia. Wakiporomoshwa katika madaraka wanamshukuru Allah kwa sababu Mungu alinitihani na amenishusha hapa, pia ameniweka katika mtihani, ntasubiri au ntakufuru? Nabii Allahi Suleiman anatufahamisha kuwa mfalme mtu, anatufahamisha kuwa tajiri mtu, anatufahamisha kuwa maarufu mtu, si sababu ya mtu huyo kuacha kumshukuru Allah subhana. Ukiuliza kwamba labda mimi mfalme, ukiuliza labda mimi mkuu fulani, ukiuliza labda mimi nina utajiri wa kiasi fulani, Suleiman habari zake zinajulikana. Alikuwa nabii, alikuwa mfalme, alikuwa na mali, lakini zote hizo hazikumfanya asimtambue aliyemruzuku akawa anamshukuru. Qur'ani inatuambia qala, alisema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Kama kuna mfalme anahisi yeye yuko juu ya haki ya kumwabudu Mola wake na kuyaepuka aliyoyaharamisha Mola, anajidanganya huyo, akadhani kwamba labda yeye ana majukumu yamemzidi, yeye ndio anayetakiwa amshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka walio chini yake waridhike kwamba mfalme wetu anamshukuru sana Mungu na sisi tumshukuru sana Mungu kwa kumuiga mfalme wetu. Yeye ndiyo kigezo chetu. Auziini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, huku nineemesha peke yangu na baba umemneemesha. Wa an a'mala salihan tardahu, na kuomba uniwezeshe hichi cheo, hizi mali, huu ufalme isiwe kikwazo mimi cha kuacha kukuabudu na kutekeleza kufanya amali njema. Angalia watu hao waliojitambua, waliotambua kwamba wamekuja katika dunia kutihaniwa. Allah anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu wala nabuluwannakum, si ndio? Mungu atawatihani. Mwingine atamtihani kwa kumpa ukuu wa majeshi, mwingine atamtihani atamfanya awe mkuu wa mapolisi duniani, mwingine atamtihani atamfanya yeye ndio awe mkubwa wa usalama duniani, mwingine atamtihani atamfanya yeye ndio awe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Yote hiyo ni mitihani. Na wengine Mungu atawatihani ile chakula chao chakula leo mpaka inafika asubuhi hajajua nitakula nini. Wala nabuluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i. Aya ikaendelea mwisho akasema wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum qalu inna lillahi wa inna. Watu wamtambue Allah subhana. Kisikuhadae cheo chako ndugu yangu, yasikuhadae madaraka yako ndugu yangu, siku zako zinahesabika. Jiulize, wewe ni wa mwanzo katika hiyo nafasi? Wameshakaa wenzio hapo, wengine washatangulia akhera. Kama ni utajiri usijidanganye. Tulikuwa na matajiri wangapi Unguja? Tayari wengine wamezikwa Tanzania, wengine wamezikwa nchi za nje, lakini wameshazikwa. Ikiwa umezikwa Tanzania umezikwa, ukizikwa Saudia umezikwa, ukizikwa Marekani umekufa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tunakuacha pale au munaniacha pale. Wakati huo huo wasoma talqini, munampa taarifa bwana mkubwa, sisi tunakwenda zetu Alana Ya atika almalakani almuwakkalani fala yurhibaka wala yahulaka fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala. Sie tunaondoka, baba lako hilo Tunamwambia hivyo, awe shekhe tutamwambia hivyo, awe mlaunga tutamwambia hivyo, awe mfalme tutamwambia hivyo, awe mkuu wa jeshi tutamwambia hivyo. Sie tunaondoka. Vishindo vyote vilivyokuja naye vinarudi, anaachwa mtu pale peke yake. Kwa hivyo cheo chako kisikufanye ukawa jeuri, ukamsahau Mola wako. Yusufu alayhi salam, baada ya mtihani wote, mwisho wa kile kisa chake anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba amuwezeshe kuendelea kufanya matendo mema. Wewe nani? Tayib, attaibuna, katika jumla ya watu wa peponi, wale watu wenye kutubia. Alabiduna, katika jumla ya watu wa peponi, wale wenye kutekeleza ibada. Alhamiduna, katika jumla ya watu wa peponi, wale wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asaihuna, wale hapa pana tafsiri nyingi katika asaihuna. Wengine wanasema wale wanaokwenda huku na kule kwa ajili ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Asaihuna. Wengine wanatafsiri asaihuna, wale wenye kufunga sana funga za sunna. Hata kule Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwagomba wake wa Bwana Mtume aliwaambia, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin abidatin, alafu akasema saihatin, akasema wenye kufunga sana. Saihatin, wenye kufunga sana. Thayibatin, atampa wake waliowahi kuolewa, wa abukara, na vile vile atampa wake vitoto vidogo, vitoto vitamu. Umefahamu bwana? Kuoa bwana, uoe vitoto vidogo, isipokuwa siku hizi kumpata mtoto mdogo Tayib. Asaihuna, wanatafsiri wengine kwamba ni watu wanaokwenda huku na kule kuipigania dini ya Allah. Hata matablighi kwa tafsiri hiyo wataingia, wanakwenda huku na kule kupeleka dini ya Allah. Lakini la kusikitisha, miongoni mwetu eti tunaliona linalofanywa na tablighi ni jambo lisilokuwa na maana. Kuna watu wameingia misikitini toka wazaliwe walikuwa hawajaingia msikitini, lakini kwa kupitia tablighi wameingia msikitini. Kulikuwa watu hawakai darasani, lakini kupitia hao tablighi, pamoja na kwamba wanaonekana eti hawakusoma, lakini ndio waliowafanya watu wakakaa madarasani. Kwa hivyo katika maana ya kwenda huku na kule kwa kuipigania dini ya Allah, matablighi na wao ni wamo. Ukisema mboni wamejiwekea tahadidi ya siku, siku 3, siku 7, siku 11, hii ni tahadidi ya siku tu. La msingi ni kutoka kuwafikishia Waislamu wenzetu ujumbe vyovyote iwezekanavyo na wao waupate. Wanafanya kazi kubwa, tusivunjane moyo. Asijifanye mtu kama dini ya babake ikawa yeye ndio anajiona yuko sawa sawa kama dini yake yeye. Pepo ina maana mpaka atake yeye, kama vile pesa za babake mfanyakazi mpaka baba atake amwambie yeye mlipe yule, akikataa usimlipe. Hii dini ya Mungu la sharika lahu fi mulkihi wala fi uluhiyatihi wala fi sifatihi. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakayekwenda kutulipa kwa Allah subhanahu. Asijifanye mtu dini yake yeye, akajifanya yeye anatoa pepo, akajifanya yeye ndo anayetoa moto, akawaingiza watu motoni wangali duniani. Asifanye hivyo mtu.
Asaihuna, au wenye kufunga sana funga za sunna. Na Mtume katuhusia alau katika kila mwezi mtu afunge siku tatu, angalau katika mwezi afunge siku tatu. Ukifunga siku tatu, kila siku moja inabeba siku 9, maana yake itakuwa 10 10 10. Kwa kufunga siku tatu, maana yake utakuwa umefunga mwezi mmoja, na kwa maana hiyo utakuwa umefunga mwaka mzima. Na mwenye kufunga siku moja sunna kwa ajili ya Allah, malipo yake anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawasawa na vile toto la kunguru linaanza kuruka leo, na katika videge vinavyoishi muda mrefu duniani ni kunguru, basi anaanza kuruka leo mpaka hiyo siku atakayokufa bila ya kutua, thawabu zake na malipo yake na daraja yake peponi itakuwa umbali huo. Na kunguru anaweza kufika miaka 100 kama hajakutana na vijana wakampiga jiwe. Sasa miaka 100 kunguru awe anaruka, hatui mahala popote mpaka siku atakayokufa ya mwaka wa 100 inakamilisha, atakuwa yuko wapi huyo kunguru? Sasa na wewe ukifunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, malipo yake Mwenyezi Mungu anakupa kiasi hicho. Kwa nini tusende peponi Waislamu? Ndio maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu mimi wote wanayo nafasi ya kwenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Ukikataa hushikwi mkono bwana. Lakini asili ya moto sio Waislamu, sio waumini wa ummati Muhammad kwenda motoni, hapana. Mungu ameuandaa moto kwa ajili ya makafiri. Tuko pamoja eh? Lakini wakati mwingine mtu si unaweza ukashobokea karamu uliokuwa hujapewa kadi. Ushafahamu? Kwa kuwa umefika utaambiwa na we kula, hata kama makombo si utapewa. Na ukishobokea moto utaambiwa ingia. Umefahamu eh? Lakini kimsingi sisi sio watu wa motoni. Tayeb. Asaihuna, arrakiuna, watu wenye sifa ya kuingia peponi au miongoni mwa watu wa peponi. Arrakiuna, unaweza ukawajua arrakiuna akina nani eh? Arrakiuna, wale wenye kurukuu. Asajiduna, wale wenye kusujudi. Ailmusalluna, kwa ufupi watu wanaoswali ndiyo katika jumla ya watu wa peponi. Na siku ya Kiyama Mungu atawauliza watu, ma salakakum fi saqar, kitu gani hasa kilichosababisha nyinyi mwende katika moto? Ibada nyingi zipo, lakini kwa kuwa swala ndio uti wa mgongo wa ibada zote, watakayoisema ni hiyo tu, lam naku minal musallin, hatukuwa tukisali. Sasa masuala tukiswali, hatukuwa tukiswali. Swala ili iwe swala ni lazima swala yenyewe iwe inakukataza yale mambo machafu. Kama unaswali bado unazini, kama unaswali bado unaiba, kama unaswali bado una yako, elewa wewe sio swala aliyoizungumza Allah hiyo. Swala aliyoizungumza Allah anaisifu mwenyewe kwa kusema tanha anil fahashai wal munkar. Lazima uswali swala ile swala ukitaka kuteleza ikwambie wewe unaswali, hili haiwezekani kufanya wewe. Ile swala yenyewe iseme hivyo, utaisikia hasa masikioni inakwambia, bwana mkubwa, wewe si unaswali, unampiga kamba mtoto wa watu vipi? Unaweza ukajifanya uisikie mara moja tu eh? Lakini swala inakwambia. Na ndio maana ukaona kama umezoea kuswali saa 8 usiku, swala itakuja kukuamsha ile ile saa 8 itakwambia bwana, wakati wetu tayari.
Swala ya asubuhi ukizoea kuamka saa 10, utakuja ule ule wakati wa saa 10 utaamka, itakwambia wakati wetu tayari, kwa sababu swala yenyewe inakukataza mambo maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa nini imepata pawa hiyo? Allah anasema wala dhikrullah akbar. Swala ni dhikri ya Allah, utajo wa Allah, na hili ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo sio tu uende ukainame, tafadhali isome swala. Ukiwa unaswali uwe unajua nguzo iko wapi, uwe unajua sharti iko wapi, iwe unajua mubutilati iko wapi, ndiyo itakuwa swala. Kwa sababu aya yenyewe katika Al-Ankabuti inamwambia mtume wetu kwamba utuluma uhiya ilaika minal kitab, kwanza usome alafu ndio wa aqimi swala. Ukishakusoma ukaijua swala, ukaijua zaka, ukaijua ibada, ndio wa aqimi salata. Kwa vipi ya Allah? Anasema naam, inna salata tanha anil fahshai. Kama utaswali katika mfumo huu utajiona wewe tofauti na asiye swali. Lakini leo eti mtu anaoswali anakwenda kutunza katika taarabu. Ebo, wewe unaswali wewe bado unaenda kumtunza mtu kakaa uchi. Naweza kumtunza mtu kakaa uchi katika taarabu, eti naenda kwenda burudani. Burudani utaenda kuburudika motoni. Kama ingelikuwa watu hawaingii mule, waimbaji wasingekuwepo, waendaji uchi wasingekuwepo. Anayeswali hawezi kwenda kutunza katika taarabu, anayeinama anayeweza kwenda katika taarabu. Tumefahamiana? Tayeb. Arrakiuna sajidun alamiruna bilma'rufi, watu wa peponi ni wenye kuamrisha mema. Wannahuna anil munkar, watu wa peponi huwa wanakataza mabaya. Aidauna ila Allah, wanawalingania watu kwa Allah. Yaduuna nnasa ila rushdi walhuda, wanawalingania watu katika uongofu. Wayanhaunahum anil fasadi warada, wanawakataza fisadi na mambo mabaya mabaya. Walhafidhuna lihududillah, inamalizia aya walhafidhuna, watu wa peponi ni wale wanaozingatia, wanaohifadhi. Mungu ametuweka katika dunia alafu katuwekea mipaka. Pita humu, mwisho wako humu. Kama unavyoiona nchi yetu hii, huwezi kuvuka katika nchi hii ukaenda katika nchi nyingine bila ya kuwa na pasipoti, si ndio? Na Mungu katuwekea mipaka. Likulli malikin hima wa hima Allahi maharimuhu, kila mfalme ana mipaka, na mipaka ya Mwenyezi Mungu kama mfalme ameweka haramu zake. Iogope haramu, zingatia mipaka ya Allah. Walhafidhuna lihududillah, wale wenye kuhifadhi mipaka ya Mungu. Ailmuhafidhuna ala faraidillah, wanahifadhi yale mawajibisho ya Allah, hawayapitishi mawajibisho yake. Almutamassikuna bishar'illah, wenye kushikamana na sheria za Allah. Min halalin wa haramin, lile la halali wanalifanyia kazi, lile la haramu wanaliepuka. Qala at-Tabari ailmuadduna faraidillah, wenye kutekeleza faraidillah, fardhi za Mwenyezi Mungu. Almuntahuna ila amrihi wa nahyihi, wanaokoma katika amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Mwenyezi Mungu Subhana anaimalizia aya kwa kuleta tabshir, anasema wabashiril mu'minina. Habari hizi wape habari njema wale watakaokuwa wameamini, wale watakaokuwa wamesaini mkataba huu. Wabashir, wape habari njema. Allah anatuambia wabashiril mu'minin, ay bashiruhum bijannatin naim, wabashirie pepo zenye neema. Wahudhifa almubasharu bihi, kimeondoshwa hicho tunachotakiwa tubashiriwe nini? Mungu kasema wabashirie waumini, hicho cha kubashiriwa kimeondoshwa nini? Tubashiriwe ya Rabbi. Na kwa nini kimeondoshwa? Anasema mfasiri, isharatan, Kuna ishara ila annahu la yadkhulu tahta hasrin, kwamba hicho kilichoahidiwa hicho hakiwezi kudhibitika wala hakiwezi kuelezeka wala hakiwezi kupimwa. Ndio Mungu kamalizia tu, wabashiru almu'minin, wape habari njema waumini. Habari njema za nini? Mungu hakukisema kwa sababu haviwezi kudhibitika, haviwezi kuelezeka. Anatuambia hivyo mufassir katika sherehe ya aya hii, Wabashiril mu'minina, wape habari njema waumini wenye kutekeleza amri zake, wenye kutekeleza makatazo yake. Ndiyo akasema la yadkhulu tahta hasrin bal lahum, bali watu wa peponi tabshiri yenyewe wamethibitikiwa mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Hizo ndio neema ambazo Mungu anamwambia Bwana Mtume atubashirie, na wewe mfikishie ujumbe huu Muislamu mwenzio, alafu mwambie kuna habari njema kama utatekeleza amri hizi. Habari gani njema hizo? Uwezo wa kukusimulia sina, kwa sababu Mtume mwisho amesema mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Ya Rabbi, Mola wetu muumba subhana, sisi ni waja wako, tunakiri madhaifu na mapungufu yetu, tunakuomba kwa rehema zako ya Allah, na sisi tuwemo katika walioambiwa wabashiriwe kheri. Ya Rabbi, tunakuomba radhi zako, tunakuomba utusamehe tulipokosea. Ya Rabbi, hapa palipobaki tuongoze tufe katika radhi zako. Ya Rabbi, na ahali zetu, ya Rabbi, na watoto wetu, ya Rabbi, na wazazi wetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.